Cha maji ya uzima.
Shalom, shalom. Tuko kwenye boma la Mzee Swala. Mzee Swala ana maboma matano, ana wanawake watano. Na jambo kubwa la kujifunza kutoka huku leo ni kwamba Mzee Swala alialikwa kanisani kwa ajili ya harambee. Alivyokuja kanisani akachangia, Mungu alifungua ufahamu wake na akili zake. Akaguswa. Alipofika nyumbani akagundua kwamba anaishi mazingira ambayo sio ya kawaida. Akajisikia kuyachukia mazingira yake. Akili yake ikafunguka kwamba nina uwezo wa kubadilisha haya mazingira. Na ukifuatilia kwenye video hii utaona shemeji yake anaelezea kwamba Mzee Swala alichukua hatua akauza ng'ombe watatu. Kwa kuuza tu ng'ombe watatu ameweza kusimamisha nyumba ambayo unaiona kuanzia kwenye msingi mpaka kuipaua. Lakini kabla hajajenga alimuita mwinjilisti. Alipopaua akamwambia mwinjilisti, sasa nataka uje na mchungaji waje wafanye maombi hapa kwa ajili ya hatua ya finishing. Ndugu zangu, kuna watu ambao wanaonekana wana imani lakini matendo yao hayaendani na imani yao. Na kuna watu wengine tunaweza tukawadharau, tukawachukulia kwamba hawana imani lakini wanajua kumtanguliza Mungu katika mambo yao. Na ni dhahiri ya kwamba kila tunapomtumikia Mungu, Mungu anashughulika na fahamu zetu. Wachaga walipowapokea misionari, walipompokea Yesu, alifungua akili zao. Hata leo hii tunaona wanaongoza katika mambo fulani ni kwa sababu waliwahi kumpokea Yesu. Kila anayempokea Mungu na akamtumikia Mungu, Mungu anaondoa ujinga ndani yake na anamfunulia kuona vitu vya thamani alivyonavyo na uwezo wa kuvitumia kwa faida. Mzee Swala ameishi siku zote kwenye nyumba kama hizi na ambazo utaziona. Hakuwahi kuona kwamba naweza nikauza ng'ombe watatu wakanisaidia, lakini baada ya kwenda kanisani Mungu alimpa ufahamu na akaweza kupata akili, na ile akili sasa anaenda kuishi kwenye nyumba ya Msaudi. Sasa hii nyumba ya bloku ilikuwaje kwaje Swala akajenga?
Swala imefanya harambee kanisani, akarudi akafikiria mwenyewe, wala hajaongea na mtu mwingine. Mungu akagusa moyo wake, akasema hiyo mali yangu anaweza kujenga nyumba nzuri ya heshima kwa kila mtu, anaishi na watoto wangu. Swala hamuna kubishana na watu wengine kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Kufanya misingi ya nyumba ya Mungu ni nne, kanisa nne. Sasa hivi hiyo kanisa yetu misingi ya kwanza ni Swala ameanza. Na hiyo sasa hivi anakuwa ngapi? Si mbili. Huku Lerai iko kanisa mbili Swala ameanza misingi. Mungu ya kweli hapana kushika hiyo mtu imefanyia kwa namna hiyo.
Atashika.
Si Mungu anashika. Kwa hiyo mimi haiwezi kushauriwa wazee wengine kwa sababu anaishi hapo hapo, kila mtu na roho yake. Kwa hiyo kwa namna sio mimi nimegusa Swala au ni nani, ni Mwenyezi Mungu. Swala ameenda kanisani kutoa harambee, akaja, hamuna mtu anaongea naye, ni Mwenyezi Mungu imegusa tu, akauza fagia yake, anakuja kujenga boma nyumba.
Mungu akubariki. Na video hii, clip hii tumeitengeneza kwa nia njema kabisa ya kuwaelimisha na kuwafundisha watu, kuwa ushuhuda kwamba watu wamtumikie Mungu na Mungu atawaheshimisha. Mungu akubariki. Ni Mchungaji Tumaini Tarimo kutoka Vetenari kwenye boma la Mzee Swala. Amen.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.